Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bado imeendelea jitihada mbalimbali za kuhakikisha inadhibiti na kusambaa zaidi kwa virusi vya korona hapa nchini, ambapo makamu wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali amelazimika kutoa maagizo hayo na kuwataka wananchi kuhakikisha kwamba wanaacha ukaidi, kwani kufanya hivyo hakutasaidia kitu chochote katika mapambano ya virusi vya korona.
Kwa hivyo na sisi Zanzibar tujitahidi sehemu mbalimbali tunazokwenda kwenye makundi ya watu tuvae barakoa ili kujilinda afya zetu, na sio afya zetu sisi wenyewe, lakini na familia zetu na ile jamii inayotuzunguka. Itatusaidia sana. Ugonjwa huu hauna dawa wala chanjo. Tuliambiwa kwamba inachukua zaidi ya miezi 6 mpaka mwaka kupatikana chanjo yake au dawa yake.
Katika baadhi ya viunga vya kisiwa cha Unguja, wananchi mbalimbali wameonekana kuvalia barakoa, huku baadhi ya wananchi waliozungumza nao wameiomba serikali kuhakikisha kuna upatikanaji wa kutosha wa barakoa katika maeneo yao kupitia ngazi za shehia ili kujikinga zaidi na ugonjwa wa korona.
Wanauza bei ghali, unakuta barakoa moja 2500. Umeona, na hilo kuna katika wale wananchi wale ya chini kidogo inakuwa ni shida kwao. Umeona, kidogo angelipambania ile swala kidogo, vikashuka vifaa hivi vikashuka bei ili watu waweze kuvipata kwa unafuu.
Rais Balozi Seif ni mzuri kwa sababu unatakiwa ujikinge mwanzo, kwamba watu wavae barakoa. Ni uzungumzaji, yani swala zuri sana akafanya, na utahadhari kabla hatari.
Nchi mbalimbali duniani zimekumbwa na janga la korona, ambapo Zanzibar ni miongoni mwa nchi hizo, huku mipango mikakati ya serikali bado ikiwa inaendelea. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.